Kweli pendeze.
Nakuamini.
Shukuru sana.
Sawa eh?
Eh. Nashukuru sana.
Nipite.
Leo hii Februari 17, 2024, mwili wa Edward Ngoyai Lowassa unataraji kupumzishwa hapa nyumbani kwake, na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan ndiye ambaye atakayeshiriki kwenye kuongoza waombolezaji wengine katika shughuli nzima ya mazishi. Na tumefika hapa tu, kama unavyoona eneo hili watu wamekusanyika hapa, wanajaribu kuandaa mazingira kwa ajili ya kuweka nyama sawa, na pale katika lile eneo ambalo liko mbele yangu ni eneo ambalo nyama inachomwa. Na mpaka sasa hivi tunapozungumza majira haya ya asubuhi, tunaambia kwamba zaidi ya ng'ombe 210 tayari wamekwisha kuchinjwa tangu ile siku ya Jumapili iliyopita. Kwa hiyo inakamilisha idadi ya ng'ombe 210. Tumezungumza na watu ambao wako eneo hili ambao ni viongozi wa jamii hii ya Kimasai ambao wapo jikoni kabisa eneo hili ambako panakochinjwa. Wameweza kutueleza hali halisi na jinsi ambavyo wameweza kuandaa zoezi zima wakati mazishi yakiwa yanaendelea kule, huku nyama inachomwa na watu wanaendelea kula nyama kama kawaida.
Yona Mesopiro. Tumeanza hii shughuli kuanzia Jumapili. Jumapili tumeanza kuchinja ng'ombe 16. Jumatatu tukachinja ng'ombe 21. Jana tukachinja ng'ombe 46. Asubuhi leo tukachinja ng'ombe 120. Na baada ya saa 5:30, saa 6 kamili tutachinja ng'ombe 21 kwa ajili ya baba yetu Edward Lowassa. Hata sasa hivi tunapoongea hapa ng'ombe 35 ameshaingia chini, boma ya chini kule, kwa sababu ndio chakula yake ya mwisho ambayo sisi tunatoa shukrani kama sisi wa Masai. Kwa hiyo shughuli hii inaendelea kuanzia leo, hatujalala, tumelala wengine hapa. Saa 10, saa 9 tumechinja ng'ombe 35, saa 10, saa 11 alasiri tukachinja ng'ombe 24. Kwa hiyo tumeandaa ng'ombe 245.
Okay, mpaka hivi sasa mmeandaa ng'ombe 245, lakini ambao wamechinjwa ni wangapi?
Sasa leo asubuhi tumechinja ng'ombe,
Yani kuanzia ile siku ya Jumapili mpaka leo Jumamosi.
ukiangalia alizi, Jumapili tumechinja ng'ombe 16. Asubuhi Jumatatu tukachinja ng'ombe 21. Jana mchana asubuhi tumechinja ng'ombe kama 40.
Kwa ni kama 200 na
Bado ng'ombe 35 inaingia ambayo tutachinja saa 6 kamili.
sawa. Na lengo la Wamasai kuchinja ng'ombe hivi inakuwaje, na hao ng'ombe wanatoka wapi?
Najua Masai sisi kama hujala nyama sasa hujala chakula chochote. Kwa hiyo zawadi kwa hapa watu ambaye wamekuja kwa Mheshimiwa Lowassa, kazi yao ni meno tu, wale nyama na kushiba.
Okay, na wewe umekula kiasi gani? Kwa sababu wewe ndo uko jikoni kabisa.
Mimi siwezi kuhesabu kwangu nimekula ngapi kwa sababu wakati sisi watu wakija tunasimama pale wanachukua kama 2, donge 2, 4, lakini nimekula nyama kabisa. Hata na supu tumekunywa kama chai asubuhi, sisi hatujapata chai asubuhi sisi. Chai yetu ni supu ya ng'ombe.
Kuna ile supu ya Kimasai ambayo mkiinywa unaweza ukala hata ng'ombe mzima. Hii na ukweli, au unaweza ukala nyama ambayo haina idadi ya uzito kwa maana ya kilo ni?
Ni kweli, lakini leo kwa siku, kwa sababu ni tukio kubwa, huwezi kutumia hiyo dawa kwa sababu ukinywa ile dawa utakuwa utasikia kushiba na utakuwa mara kwa mara utaenda uani. Na hiyo kwa hiyo leo tumeacha hiyo dawa.
Aisee, hongereni. Ile eneo linaitwaje? Kwa sababu nimeambiwa inaitwa Olpul.
Eneo hili inaitwa Pool, mahali tengefu ambayo kila siku zote Mheshimiwa Lowassa alikuwa tunachinjaga ng'ombe hapa kwa hapa tu. Kwa sababu tunatengana, kwa sababu huwezi kuchinja ng'ombe kwenye watu wengi. Lazima uende mahali pazuri, hapo kishungwa ng'ombe hapo inakuwa na balance, unakuwa unakata zile nyasi ya kuweka nyama chini isichafuke. Kwa hiyo ndio hivyo.
Mimi naitwa Zakao Mwamlima, ni mkurugenzi wa kampuni au taasisi isiyokuwa ya kiserikali inaitwa Power Cap Organization inayoshughulika na mazingira.
Tumekuja hapa kumwenzi hayati Edward Ngoyai Lowassa kwa kutunza mazingira. Tunajua alikuwa muasisi wa mazingira, na sisi tumekuja na mradi wetu mpya unaitwa Mobile Dustbin. Mradi huu kazi yake ni moja tu, kuhakikisha mwananchi anapotumia chochote anachotumia, kile kinachobaki kama takataka, basi tunakichukua kabla hajakidondosha chini. Na wale ambao wanakuwa bado hawajapata elimu hii, wamefanikiwa kudondosha chini, basi tunahakikisha tunaviokota na kuvipeleka sehemu sahihi, kuhakikisha wakati wote wa msiba huu mazingira yanakuwa safi na salama. Hakuna magonjwa ya mlipuko yanaweza kutokea kuwepo kwetu hapa, na hakuna mazingira ambayo yatamuuzi mtu kwa sababu tu ya uchafu. Kwa hiyo timu hii ambayo tuko zaidi ya watu 40 kuhakikisha takataka inapodondoka ndani ya muda mfupi, ndani ya sekunde moja hiyo imefikiwa na kubebwa na kupeleka jalalani, sehemu sahihi ambako takataka inastahili kuwepo. Tuko hapa tangu tarehe 15, 16 na leo 17, ambapo ndo hitimisho la mazishi ya hayati Edward Ngoyai Lowassa.